Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na leo nimekuletea historia yake tangu kuzaliwa kwake mpaka sasa. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujua historia yake iko vipi tangu kuzaliwa kwake mpaka sasa. Alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko Chato mkoani Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Magufuli alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi huko huko Chato kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1975, na baadaye akajiunga na shule ya sekondari iliyoko Mwanza mwaka 1977 hadi mwaka 1978. Magufuli alijiunga na chuo cha ualimu kilichopo mkoani Iringa kinachoitwa Mkwawa kilichopo kusini mashariki mwa Tanzania kati ya mwaka 1979 na mwaka 1982. Alitunukiwa shahada ya ualimu na baada ya kufuzu alifundisha masomo ya hisabati na kemia katika shule mbalimbali za sekondari kuanzia mwaka 1983. Magufuli hakuishia hapo katika elimu yake, kwani aliamua kujiendeleza zaidi na kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985 hadi mwaka 1988, ambapo alitunukiwa shahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hisabati. Na baadaye alijiendeleza zaidi na kusoma hadi ngazi ya udaktari. Na tukizama katika siasa, Mheshimiwa Magufuli mwanzoni hakujulikana sana hadi nyota yake ya kisiasa ilipong'aa pale alipogombea na kushinda ubunge wa eneo la Chato mwaka 1995. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi na baadaye akapanda ngazi hadi uwaziri kamili. Alishinda uchaguzi wa urais uliofanyika Oktoba tarehe 25 mwaka 2015, mpinzani wake mkuu akiwa ni waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa wa chama cha Chadema chini ya muungano wa Ukawa, na kuapishwa kuwa rais wa awamu ya tano Novemba 5 mwaka 2015. Lakini pia Mheshimiwa Magufuli amewahi kupata mafunzo ya kijeshi mnamo mwaka 1984 na Juni mwaka 1984 alipata mafunzo ya kijeshi katika Jeshi la Kujenga Taifa Mpwapwa Dodoma. Pia Januari mwaka 1984 hadi Machi mwaka 1984 alipata mafunzo ya kijeshi katika Jeshi la Kujenga Taifa Makuyuni Arusha. Pia aliendelea kupata mafunzo yake ya kijeshi Julai mwaka 1983 mpaka Disemba mwaka 1983 katika Jeshi la Kujenga Taifa Makutupora Dodoma. Kwa ufupi na kwa uchache, hiyo ndio historia yake fupi ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mpaka wakati mwingine, ni wakati wa kusema bye bye. Asante.